Ndugu zangu, nimalizie kisa cha mwisho cha daktari mmoja anaitwa Dr. Hisham. Huyu ni daktari yuko Syria. Ni daktari bingwa wa maradhi ya watoto wadogo katika upande wa moyo, na ameandika maelezo katika kumbukumbu zake katika kitabu chake, katika mambo yaliyomuathiri sana wakati akifanya kazi yake na yaliyomfanya abadilishe mpaka mtazamo, ni kisa hichi. Anasema amepangiwa kwenda kufanya operation nchi ya Jordan karibu na Syria. Wagonjwa wanamsubiri kule. Amesafiri na ndege ndogo, lakini wakati wako njiani mvua kali yenye radi kali sana ikafanya ile ndege ishindwe kuendelea, ikatua katika kiwanja cha ndege karibu na Jordan. Akashuka akaanza kulalamika, mimi bwana nina operation za watu, uhai wao unategemea mimi kufika pale. Sasa tutaondoka muda gani? Akaambia tuwezi kuondoka shekhe, hii ni hatari kubwa sana. Kama una haraka sana kodisha gari nenda, hapa zimebakia kama kilomita kadhaa tu, masaa 3 tu unaingia Jordan. Kweli akatafuta gari, akakodisha gari, akaondoka. Wamefika njiani, mvua imezidi kuwa kubwa, hawaoni mbele. Wakaingia katika sehemu kama kakijiji kidogo hivi, wakakuta kuna nyumba fulani taa inawaka, wakasema tukapaki pale. Kwa hiyo wakaenda mpaka pale, wakapaki nje. Akashuka hata atafute sehemu ya kujisaidia au nini. Kagonga mlango, akasikia sauti ya mama inamkaribisha, tafadhali, karibu. Kaingia kwamba kuna mgeni amekuja, sema karibu karibu, ingia sebleni. Akaja bibi mzee kabisa, kumuona ni mgeni, akamwambia basi pumzika, hali ya hewa sio nzuri sana. Akamletea matunda. Lakini wakati yuko pale anasikia kilio cha mtoto chumbani, mtoto mdogo analia kutoka chumbani. Yule mama anakwenda kumhudumia, anarudi kumhudumia mgeni wake. Akamwambia, mbona mtoto analia nini? Akamwambia anaumwa, huyu ni mtoto yatima, ni mtoto wa marehemu kijana wangu, amezaliwa na matatizo katika moyo, nimemhangaikia sana, nimekwenda mpaka Damascus, nimekwenda mpaka kwa huyo Dr. Hisham, nimekuta mtu wa safari, foleni ndefu, gharama kubwa, nimerudi. Kazi yangu mimi kila usiku kucha ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama naweza nikamuona, sema karibu. Kaingia, kamwangalia, kampima, kachukua vifaa vyake kwenye gari alivyokuwa navyo, kaja ndani, kaona tatizo dogo la mshipa unaopeleka damu kwenye moyo una matatizo. Kamsaidia kadri anavyoweza, akamwachia na vidonge. Mama anamuuliza, wewe nani? Anaambia mimi Dr. Hisham. Subhanallah. Wewe Dr. Hisham? Asema mimi Dr. Hisham. Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitoa aliponitoa huko kwa sababu ya mashtaka yako na kilio chako cha usiku. Allah amenileta mpaka katika nyumba yako kwa ajili ya kumtibu mjukuu wako. Niambie ulikuwa ukifanya nini? Yule mama anasema wallahi doktor, nilikuwa silali usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniokolee mjukuu wangu huyu pekee aliyobakia. La haula li wala quwwa, sina hila wala sina nguvu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dua yangu nilikuwa nikimwomba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta mpaka nyumbani kwangu bila haula wala quwwata minka, bila ujanja wala jambo lolote kutoka kwako. Hii ni qadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Hisham anasema katika maisha yake ya udaktari hajawahi kuona operation au kazi aliyoifanya yenye faida kuliko ile ya kumtibu yule mtoto. Kwa nini? Ametumwa directly na Allah Subhanahu wa Ta'ala na address na nyumba na kila kitu, akafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana zingine zilikuwa kazi za mishahara, lakini ile ilikuwa ni kazi aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba.